Katika hao miongoni mwao wanane hawatoingia peponi, pamoja na kwamba wanaswali pale raudha min riyadil janna, na wengine wamekwenda huko Maka si na nini, lakini hawatoingia kwa sababu ndani ya moyo wao kuna maradhi yanaitwa unafiki. Na kuna sahaba mmoja anaitwa Hudhaifa al-Yamani, Hudhaifa ibn al-Husaini al-Yamani al-Absi. Hey, huyu sahaba naye ni hatari. Huyu sahaba sio mtu wa Madina, lakini baba yake aliua mtu kule Maka akakimbilia Madina, na mtume akaja akahama. Sasa habari zake ni ndefu, lakini sahaba huyu mzee baadaye alikuja akauawa kwenye vita vya Uhud kwa bahati mbaya. Alikuwa Muislamu huyu mzee Al-Yamani Al-Absi, alikuwa Muislamu, lakini watu katika vurugu vurugu akamuua, akafikiri ni kafiri. Mtume akaenda pale akasema ameuawa kwa bahati mbaya. Kuna maelezo yake. Huyu sahaba Hudhaifa al-Yamani, wa masahaba walimjua kama mficha siri wa mtume au muhifadhi siri za mtume. Yani mtume alikuwa na siri nyingi, na katika siri alimwamini mtu mmoja tu katika masahaba za wengi sana. Masahaba wengi sana alikuwa anaishi nao pale mtume. Katika masahaba hao hakumwamini Abu Bakari kwenye siri, wala Umar, wala Uthman, wala Ali, wala Abdurrahman ibn Auf, bal Qatada, man Abu Amir, Amir ibn Jarrah, wa addid al-akhir. Masahaba wengi, hata wale wasufa hakuwaambia isipokuwa huyu Hudhaifa al-Yamani. Mtume siku moja alimuita baada ya kuwa amechoshwa, kaambia, wewe Hudhaifa, naomba nikutajie majina ya wanafiki kwa majina nakutajia leo, lakini usije ukamwambia mtu yoyote. Hawa watu wananisumbua sana. Akamtajia maswahaba 30 kwa majina. Mikiki ibn Mikiki Rajab, huyo mnafiki. Husaini sijui Chaula mnafiki, sijui Saidi nani mnafiki, Lijuma Nengege ndio linafiki kubwa, sijui yani anataja taja pale mpaka watu wakafika 30. Watu 30 anaambiwa hawa ni wanafiki, hawa ni wanafiki. Alimtajia tena wakati anasema hivyo, mwake alimuita akasema, jamani, nataka leo niwataje wanafiki, lakini namwambia mtu huyo mmoja tu, Hudhaifa al-Yamani, katimu sirri nabii, huyu ndio mficha siri wangu, mficha siri wa mtume. Akamwita akamwambia, fatataba Umar, Umari radhiallahu anhu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, lilimshughulisha hili jambo. Akasema watu wamefikiwa sasa, mtume amechoka na wataja. Unajua hata kiongozi, shekhe, kiongozi wa serikali au wa msikiti au wa siasa, ikifikia hatua anaanza kutaja watu, ujue hali ni mbaya. Kwa kawaida wanasema informer hatajwi, na hata wale aliowataja huwa hawatajwi pia kirahisi rahisi. Yaani hapo unaweza kusema tu jamani, hapa kuna watu wanatuibia msikitini hapa, jamani tujitahadhari nalo jambo, kuna watu wanaiba serikali. Unaweza kusema tu mambo hayo, watu wanajijua. Sasa ukifikia mtu anaweza kutaja jamani, fulani unatuibia hivi na hivi, fulani, unajua hali imefika mbaya sasa. Maana baada ya kutajwa ni kushikwa na TAKUKURU au watu gani unapelekwa, maana hali imeshabadilika. Lakini leo ukiona unataja taja kwa maneno, jamani acheni wizi ni nini, watu wanaweza kusalimika. Ukifikia kwanza kuwataja, maana yake unatiwa kwenye nguvu za serikali. Sasa uende ukajibu tena, anayetaja labda ni kiongozi mkubwa, maana yake inakuwa ni amri. Sasa mtajaji hapa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal bakhilu man la yusalla alayhi. Anamwambia Hudhaifa na kutajia, akawataja. Umar akafuatilia, likamuuma, akasema isije ikawa mimi ni miongoni mwao maskini niliotajwa. Fatataba Umar, Umar akamfuata Hudhaifa al-Yamani, akamwambia ya Hudhaifa, usiku wana saa 8 usiku, kaenda akamgongea mlango, kan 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 kan, karibu nani? Umar ibn al-Khattab. Ah, ndio Sheikh, karibu bwana. Akaingia akasema, Umar, mimi nani Hudhaifa, nimekuja, kuna jambo linanishughulisha, linanitia huzuni, linaninyima raha. Jambo gani? Akasema ni ile jambo ambayo Mtume amekwambia kwamba kuna watu wanafiki karibia 30 amekutajia kwa majina yao. Afa ana minhum ya Hudhaifa? Hudhaifa, naomba uniambie mimi ni miongoni mwao katika wanafiki? Hudhaifa akamwambia Sayyidina Umar, hapo sasa naona kama umesahau kidogo. Maelezo sio hayakuishia hapo tu. Mtume hakuishia kunitajia tu wanafiki, alitoa na maelekezo akasema nisimwambie yoyote. Wewe umekuja hapa ndio katika wale yoyote, ndio wewe sasa.
Sasa unataka nikusikilize wewe ni muasi mtume au nimfuate mtume nikuache wewe? Naomba uniambie mwenyewe hapo. Akasema basi shekhe wangu, basi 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 basi. Basi shekhe wangu, basi mimi naondoka. Akasema shangaa, mtume amesema mimi nisimwambie mtu. Wewe saa 8 usiku unakuja kuniambia ni mimi ni miongoni mwao. Nikikwambia sio nimemwambia mtu manake. Nikisema ndio wewe sio nimesema. Nikisema ndio nitakuwa nimesema. Kwa hiyo mimi hiyo sio shughuli yangu. Naomba nikuulize, nikwambie ni muasi mtume ama nimsikize mtume nikuache wewe? Akasema hapana, baki na mtume. Akaondoka Umar ibn Khattab. Unafiki unamshughulisha Umar. Wewe ndugu yangu umekaa watu wakisema unafiki unaona anasema yule. Wewe haumo kabisa. Kila ukitaja wanafiki unaona anatajwa marehemu nani? Ni wewe Sheikh, jitafakari, jiangalie, jiangalie, jikague, tafaqad qalbak, ukague moyo wako. Hal alayka shay'un min an-nifaq, hal fi qalbika marad, moyo wako una ugonjwa wowote?